Complimentary moja, ni kila mtu ana hatua yake.
Ah, okay. Ah, okay.
Godzilla naye anakuja kuuliza swali lake moja, watatoa complimentary moja. Ruby, utakwambia vipi?
Kitu ambacho napenda kuambia mashabiki ni kwamba wasikose kwanza kwa hichi kitu cha leo. Unajua ni kitu ambacho sijui hata nikizungumzieje. Kuna kitu special sana ambacho mimi nimekiandaa na cha kipekee. Kwa hiyo akifika ataweza kushuhudia. Hicho cha kwanza. Cha pili ni kwamba kuna nyimbo yangu mpya ambayo nimetoa inaitwa Sijutii. Sijui nisemeje. Sijutii is a very nice song. Kwa hiyo watu wanaweza kusikiliza.
Okay.
Na pia wanaweza kunicheck kwa Instagram account yangu ambayo natumia Ruby na yule kwa kuniandikia chochote kile kuhusiana na hiyo nyimbo. What I can say ni kwamba ina vitu vingi sana. Kwa hiyo ambavyo ningependa kuruhusu watu ambavyo hawaamini nyimbo, kama mtu hajaelewa, anahitaji kujifunza kitu, anicheck kwa Instagram account yangu, naweza nikaelewesha. Ni ofa hiyo. Najua watu wengine hawajibu watu comment zao Instagram.
Okay.
Lakini nimeamua kutoa hicho kitu kwa siku ya leo kwa ajili ya watu kujifunza. That's all.
Ebana poa. Ruby ametupromise leo na mkwaju mpya atatuachia pale Entebbe chukwani. Kwa hiyo kujipanga afu jichange na wanao nini, tunaibuka pale kwa mtonyo wa shilingi 7,000 kuanzia 3:30 lakini 6 kamili na kuendelea tutalipa shilingi 10,000. Lakini isitoshe pia ni kwamba tiketi sasa hivi zinapatikana hapa Mnara wa Mbao Zanzibar. Nimetoa complimentary moja, nimebakia na 4. Ruby, asante kwa kushiriki kwenye interview.
Asante sana.
Au vipi eh? Na kuacha na mkwaju wa Ruby ambao watoto wengi wa kike wakiusikia huu. Ah, mbona barida na yule tembea sasa. Bana, bado harakati zinaendelea kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho tumekikusudia leo tarehe 19 ya mwezi wa 12 mwaka 2015. Tuko na Godzilla. Jana tulikuwa naye kwenye Crazy Friday kwenye Run the Beat, tulizungumza vitu vingi sana. Leo tumemleta pia kwa ajili ya kuja kutoa mpango wa complimentary moja ambayo inakuhusisha wewe kuweza kuingia leo pale klabu Entebbe. Lakini isitoshe pia ni kwamba tiketi zinauzika hapa sasa hivi Coconut FM, fika ili tukupe hiyo tiketi kwa ajili ya kuweza kushuhudia vichwa vitatu kutoka Z-Town na vimetinga pia kwa ajili ya kuja kuwapa burudani wakazi wa Z-Town kutoka Dar es Salaam. Lakini ni jambo zuri sana. Godzilla, niaje?
Yeah. Fresh, niambie mwanangu.
Poa, naona kama mzee machovu mengi sana yani.
Unajua tena uchovu wa safari, usiku mrefu, nini, vitu vingi kuna maisha ya binadamu vinaendelea mno.
Okay.
Lakini tumshukuru Mungu, cha msingi wai na leo unaona uchovu, nitaka kusinzia nilale nipumzike mchana ili usiku iwe kazi nzuri.
Wapi jana ambapo ulienda kuenjoy ile ku refresh tu yani dakika mbili tatu?
Jana nilienda mbali sana Jambo Beach huko.
Ah, bwana paje hiyo.
Paje hiyo nakwambia usiku mkali kama saa 6.
Ai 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 ai. Umeona sasa ile madodo eh?
Hatari.
Umeamini sasa kama inawezekana ni madodo yani?
Mzee Malindingu nikakaa nikaona ai hatari.
Eh?
Noma noma noma.
Haina noma, sio kwenye fukwe fulani hivi. Afu DJ akawa anapiga kopo za kiushikaji.
Yeah, ilikuwa nzuri. Hatari yani noma, ilikuwa nzuri sana. Mimi nilipenda yani hatari.
Umependa ile? Ile ni kila Friday mwanangu.
Classic. Ile siku nyingine tutakuwa nakuja tu.
Kama unapata time nini? Unatinga ni afu watu wanaibuka kule.
Nice. Ah, noma, noma.
Unakula bata Jumamosi ile mdogo mdogo unaamsha.
Kweli mwanangu.
Ukipiga mapicha raia wanakuuliza mbona umezungukwa na madodo, story kwenye magazeti oh, Godzilla sijui nini na nini.
Mzee wa madodo. Malindingu madodo.
Godzilla.
Yeah.
Jana tumezungumza, sitaki tuzungumze mambo mengi sana ambayo tutazungumza nini kwa mfano labda.
Yeah. True story. Yeah, kweli.
Wakati vitu vingi jana kama ulisikiza show tulizungumza.
Yeah.
Swali moja kwa watu ambao wanatusikiliza ili utoe complimentary.
Mimi naambia hivi, wanitajie nyimbo ya kwanza alomtoa marehemu Albert Mangwair.
Ngoma ya kwanza ilomtoa marehemu Albert Mangwair kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Yeah.
Sio pande za Mavumbo.
Kutokea Mwembe Makumbi kwa washikaji zangu karibu na Chumbuni. Hebu njoo uchukue tiketi yako hapa, au vipi eh?
Haina kwere mwanangu.
Njoo hapa Coconut Fulvia Yora, mtakusababishia hiyo tiketi ambayo utapata time kushuhudia hiyo show leo. Ni kweli ngoma ya kwanza ilomtambulisha Albert Mangwair inaitwa Geto Langu, na ni ngoma ambayo Majani P Funk baada ya kukubali michano aliweza kumrekodia free, yani bila mkwanja wote. Huyo ni msanii wa pili, sio? Wa kwanza alikuwa Piwa Black aka Piggy Black.
Yeah, Pidi Black, nini mnataka?
Nini mnataka?
Alitoa hela karudishiwa hela yake kwamba hii ngoma kali hutakiwi kulipa hela.
Akarudishiwa kutokana na kila kitu alichokifanya vizuri. Joseph Mbilinyi, mbunge wa wapi?
Bwana.
Wa Arusha.
Ah, hapo na kunyima tiketi. Hapo tiketi siitoe Godzilla. Ni kweli kapatia. Oya, nyosha maelezo. Ni msanii gani wa Bongo Flava ni wa kwanza kuingia kwenye
Ila kapatia jina kabisa la serikali, yani kapatia jina yake kabisa.
kapatia jina lake.
Sema tumpe tusemie mimi yake.
Tumpe. Asa jina hatujajua vizuri tumwandike.
Kapatia. Kapatia Joseph Mbilinyi hadi la serikali. Kasema ndo jina hatujajua, basi sio mbaya.
So mbaya, turudie tena.
Sema bora uko mbele angekausha.
Naweza kufika sana.
Hebu tuambie ni mbunge wapi Joseph Mbilinyi?
Sio, huyu ni mbunge wa Mbeya Mr. Sugu.
Mbeya kuna majimbo mengi, jimbo gani?
Jimbo kidogo utasamea, lakini ni mbunge wa Mbeya mwanangu.
Asante. Nitatoa tiketi kwa muda ambao tutajia jimbo la Sugu Joseph Mbilinyi, jimbo lake. Takwimu inaonyesha kwamba Sugu ndio mbunge wa kwanza Tanzania aliyochaguliwa kwa kura nyingi sana kuliko wabunge wote wa vyama vyote kwa mwaka 2015. Uchaguzi ulifanyika Oktoba 25, siku ya Jumapili, ulianza asubuhi saa 1 kamili kwenye vituo alijitokelezea. Asante kwenye hilo. Mimi naitwa Jobram, niko na Godzilla kwa kumalizia. Godzilla, Mixtape ziko ngapi uliniambia jana?
Yeah. Mix up ya kwanza ilitoka, lakini nyingine hii itakuwa na nyimbo 5 au 6, nadhani naweza kaitoa tarehe 5 siku yangu kuzaliwa Januari.
Januari tarehe 5.
Think about it, yeah. Ila mwezi wa kwanza huwezi kuishi sababu imekamilika, yani vitu fulani tu vidogo havijakaa sawa, lakini mix up iko tayari.
Okay.
Na sitafanya tofauti na zile wengine wanauzaga buku 5, mimi nitakuwa nauza buku 2 hizo.
Unadhani ni kwani utauza buku 2?
Kwa sababu watu wangu wanapenda muziki, wengine wa kawaida hawezi ku afford 5,000. Nataka kuset fair price.
Haina noma.
Kiasi kwamba hata ukitembea kwenye magari unakuta wale machinga wanauza njiani wanakuwa nazo. Na ukiniambia nikupunguzia hata buku jela nakuuzia. As long as you love my music.
Fresh. Hiyo fresh sasa.
Na kwa mfano unakosaje? Unakosaje?
Huwezi kukosa yani. Bana poa, asante kwa Godzilla pia.
Haina noma.
Asante kwa Ruby, asante kwa watoto ambao mmesikiliza show. Inabidi nikupeleke sala sala kwa Godzilla huko.
Pole au?
Enjoy.